Moja kwa moja, hii ni matangazo ya MTV.
Kinakuwa déjà mu base ya MONUSCO, Kichanga tombé déjà.
Hatimaye waasi wa M23 wamedhibiti mji mdogo wa Kichanga wilayani Masisi, Kivu Kaskazini, baada ya mapigano makali ya siku 3 mfululizo, mapigano ambayo imepelekea watu wengi kukimbia nyumba zao
Ndiyo, tuko ufichoni na wengine wanaendelesha safari ndani ya mapori huko mbali sana, kwa kuwa hatujaweza kupata hakikisho yoyote ya kuweza kugomboa muji. Ni kwa hiyo tungali tunahofia kabisa usalama, tunaendelea kukua ufichoni.
Kusema kwamba muda huu ni M23 ambayo inaongoza mji wa Kichanga.
Ndiyo, kwa hii wakati ambao tunazungumza ni M23 ndiyo iko ndani ya muji.
kuhofia usalama wao, huko wakaaji wakipitia hali mbaya.
Wananchi wanalia ni usalama wa kwao, sababu hata tuambie wazungu watuletee chakula na tuko tunakimbia nchi yetu, tuko tunakimbia mji wetu, hiyo hiyo chakula, hiyo dawa itakamata muda gani? Itafanya nini? Sisi kama vile raia tunaona kabisa kitu cha maana sana ni kutuondoshea hii shida ya M23 ikishindikizwa na Rwanda, watusaidie kabisa tupate usalama wetu.
Na waasi wa M23 wakiendelea kusherehekea ushindi wao wa kuchukua mji wa Kichanga upatikanao kaskazini magharibi mwa mji wa Goma kwenye umbali wa kilomita 85 na Goma.
Hapa ni kusema kuwa inabidi tena rais wa Burundi ambaye ni mwenyekiti wa Umoja wa East African Community aweze kuitisha viongozi wa kanda la East African Community ili wachukue hatua ya kushurutisha kwa nguvu M23 kuondoka katika maeneo haya yote na kuheshimu mkataba huo wa Luanda.